Nashukuru sana, ni kama sehemu ya mchango wangu au mchango wa uongozi kwa ajili ya kupokea namna ambavyo washabiki wanashiriki kwenye kupenda timu yao.
Yapi unawaambia wana Simba ambao sasa labda pengine wapo mikoani wanafunga safari kuja kuitazama Simba na azma yenu ya kuelekea robo fainali?
Maandalizi yote yako vizuri, kwa maana kwamba timu imejiandaa na tunaelewa wajibu wetu ulio mbele kwamba tunatakiwa kuhakikisha kwamba katika mechi hiyo lazima tupate ushindi, na ndio kitu ambacho tunatarajia kutokana na maandalizi tuliyofanya mpaka sasa. Tunaamini kabisa timu yetu itafanya vizuri na tutashinda kuelekea katika hatua inayofuata.
Pengine labda kwa niaba ya management, yapi ambayo unawaambia mashabiki wa Simba ambao sasa wao wanatamani tena kuona mnatoka hatua robo fainali na kuvuka hatua inayofuata?
Jambo kubwa ambalo tunaweza kusema kwamba mpaka timu imefikia hatua hii kwamba tumebakiza mechi moja ili tuweze kuqualify, timu imefanya vizuri tangu mwanzo. Kama tungekuwa hatujafanya vizuri tangu mwanzo, tusingeweza kuzungumzia haya. Kwa hiyo hatutegemei wala hatutamani mtu yoyote kututia hofu ambayo hatuna. Sisi hatuna hofu, timu yetu imejiandaa vizuri kushiriki mashindano na imepata matokeo. Tumeweza kukusanya point 7 mpaka sasa, na tunategemea kwamba tutapata point 3 ambazo tutaweza tukatupusha kuingia katika hatua ya robo finali.
Pengine labda mwenyekiti, ulikuwa na maana gani wakati unazungumza na wanachama na mashabiki kwamba sisi tupo kwenye sherehe unatuletea taarifa za msiba?
Kwa sababu hofu zimekuwa nyingi, watu wanakwambia oh, timu inaweza ikapoteza kama ilivyopoteza michezo iliyopita. Kwa nini unazungumzia michezo iliyopita tuliyopoteza? Usizungumzie michezo iliyopita tuliyofanikiwa. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tumekaa vizuri na wala hakuna mtu ambaye anaweza kututoa nje ya mstari.
Kwa Mkapa ni kama sehemu yenu ambao umejijengea ngome Simba, na katika michuano ya kimataifa mmekuwa mkipata ushindi mara nyingi licha ya kuwahi kupoteza na pia kuwahi kutoka sare dhidi ya UD Songo. Morali ya wachezaji ikoje? Kama wewe mwenyekiti umezungumza nao, labda mlienda kama ambapo mlikwenda katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas?
Hiyo unalirudia tena kuzungumzia mechi hizo ambazo tulipoteza. Mimi nilitegemea kwamba sasa tuzungumzie mechi ambazo tuliweza kushinda. Tumeshinda goli 4-1, tumeshinda goli 2-1 dakika za mwisho ambazo tulikuwa hizo timu ambazo tunakuja kucheza nao. Kwa mfano tunakuja kucheza na US Gendarmerie, tumetoka nao draw ndani ya uwanja wao, tumesawazisha goli dakika za mwisho kabisa. Mimi nasema kwamba tuzungumzie swala linalohusu kujipanga kushinda mechi inayokuja. Hatutegemei mtu yoyote kutuuliza, kutueleza, kutukumbusha wala kutuambia kuhusu kupoteza mchezo. Sisi tumejiandaa kushinda. Matokeo mengine yoyote yatakuwa sio yale ambayo sisi tumejiandaa nayo.
Unadhani kwa nini watu wanawatia hofu?
Ni uelewa wao, labda unafikia kiasi hicho.
Yapi unawaambia yale ambao wale ambao wanataka kuona labda Simba wanakwama, lakini kila uchao mnapiga hatua, unawaambia nini?
Wao waendelee na dua zao, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anapokea dua za watu wenye hiana na wenye fitna, wenye hila, anazipokea. Lakini sisi tunaomba heri kwa Mungu.
Unakiri mnafanyiwa fitina kwenye hili?
Yaani sina haja ya kutoa maelezo marefu kuhusiana na hayo, lakini ninachoweza kusema kwamba Simba tumejiandaa na tunaweza kukabiliana na changamoto ya aina yoyote kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Wanaoenda kuwapokea airport, wanaowapeleka wapi, leo asubuhi wamefika na wamewapokea. Tunawaelekeza tu waonyeshe na sehemu pia za kwenda na kila kitu, lakini sisi tumeandaa timu yetu kuhakikisha tutawafunga.
Unadhani kwa nini mwenyekiti watu hawaambiliki kwenye kupokea wageni?
Wanakosa furaha, kwa hiyo wanatafuta sehemu ambayo wao itawasaidia kupata furaha. Kwa kuwa matendo haya yanawasaidia wao kupata furaha, waendelee nayo ili wasikose furaha, kwa sababu ukikosa furaha unakosa amani, na ukikosa amani unakosa maisha.
Mwenyekiti, katika kampeni hii ndo kwanza tumeanza, lakini tunashuhudia mna mwendelezo pia. Tumesikia kwamba kutakuwepo na tour ya kwenye treni. Kama US Gendarmerie mnawaangalia kwa jicho lingine hivi, kuna utofauti wa mechi hii na mechi zilizopita, huenda ni kwa nini labda?
Kwanza mimi hii siiti sana kama ni kampeni. Sisi tunachofanya tuna sensitize wanachama waweze kushiriki kwenye timu yao, na hii ndio maana ya kuwa na timu, kwa sababu kama timu ingekuwa haifanyi vizuri au haipo, leo tungekuja kufanya nini? Timu hii ni ya wanachama, tumekuja kwa wanachama wenzetu, tunashirikiana nao kuwa ni sehemu ya kuelekea kwenye mchezo wetu. Kwa hiyo wala si kampeni ya kusema kwamba wao hawajui wajibu wao. Tunahamasishana ili tuweze kushiriki katika mchezo.
Na mara nyingine wanapata taarifa ambazo wao walitamani wazisikie moja kwa moja na wao wakishiriki. Pia wanachama wanapenda kushiriki kuwa ni sehemu ya mchezo huo. Kwa hiyo kushiriki kwao hii hapa hii leo ni sehemu ya wao kuwa katika mchezo huo. Aidha leo yuko hapa amekuja uwanjani siku ya Jumapili, au leo yuko hapa asije uwanjani siku ya Jumapili. Wengine hawapo hapa lakini uwanjani watakuja. Kwa hiyo ni sehemu ya ushiriki wa. Mbona sisi kwa kuwa tupo katika mashindano, vilabu vingine wao wameona vinafanya hivi kwa sababu hawapo kwenye mashindano. Kwa hiyo faida ya kuwa katika mashindano ni pamoja na hii wanachama kuwa wanashiriki na timu yao.
Lakini pia tumezungumza na mashabiki, wanashukuru na wanafurahi kwa 3,000 ya kiingilio, wakisema kwamba ile 3,000 wanataka tiketi ya Mo Dewji. Tuzungumze pia kuhusu hili na shukurani za wanasimba kwenye jambo lenu hili.
Tunawashukuru na wao kwa kutushukuru, lakini tumshukuru zaidi mwekezaji mwenza ndani ya klabu ya Simba ambaye yeye ameamua kutopa kila kile ambacho mwanachama au mpenzi mshabiki wa mpira atakachotoa. Kile anachotoa yeye anaongezea ili kuweza kutimia kile kiwango, kwa sababu viwango vya mpira huwa havitolewi na Simba peke yake, ni shirikisho la soka Tanzania pamoja na shirikisho la soka Afrika na serikali ambao wanamiliki uwanja. Kwa hiyo kuna muunganiko huo. Kwa hiyo hamwezi mkakaa tu mara mkaamua tu mnashusha viwango. Yeye amekubali kuchangia hiyo sehemu, tunamshukuru na tunampongeza, na wanachama wamelipokea hilo vizuri, wanaendelea kumwombea na kumshukuru mwanachama mwenzao wa Simba ambaye amejitolea wakati wote.
Pengine mwenyekiti, labda mgeni rasmi tayari ameshatambulika kuelekea mchezo wa mabado.
Mgeni rasmi atatangazwa, lakini Mheshimiwa Waziri atakuwepo hapa.
Waziri yupi?
Tutatoa taarifa za mbona usiwaishe, unawaisha shughuli.
Maana mawaziri wapo wengi.
Unawaisha shughuli. Mheshimiwa Waziri mmoja atakuwa mgeni rasmi.
Mmewatengea sehemu rasmi wale wanaokuja kushangilia wageni?
Hiyo ni mipango ya uwanjani, mtakuja kuiona siku hiyo.
Mipango ya nje ya uwanja labda ikoje mpaka sasa?
Kubwa inayoheshimika ndani na nje ya Tanzania. Simba ni timu kubwa inayoheshimika ndani na nje ya bara la Afrika. Sawa kabisa. Sasa ukiamka asubuhi umekunywa uji wako wa kunde au mbaazi, alafu ukaamua kutumia propaganda kusema Simba timu ndogo, imeweza kukujenga wewe mpaka hapo ulipofika. Kwa hiyo sisi watu tunaoishi katika imani tunasema kama huwezi kumshukuru mwanadamu mwenzio, basi hata upasi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na hiyo ni aya katika Qur'ani, lakini kwa kuwa kuna mjumuiko wa watu wengi tusiingie katika masala hayo. Niseme tu kwamba shukuru kwa kidogo ulichokipata na kwa kikubwa utakachokipata. Simba ni timu kubwa, tumeweza kuwafunga Mufulira Wanderers. Moja kati ya maajabu ambayo tuliyafanya, tulifungwa goli 4 hapa, tukaenda kuwafunga 5 kwao. Simba imeingia robo finali, tumewafunga Nkana hapa miaka minne mitatu iliyopita. Tumewafunga AS Vita goli 4 hapa. Simba ile ile ndio ipo na haiwezi kuhofia kufungwa na timu ambayo tulitoka nayo draw kwao. Tutawafunga hapa hapa. Aidha iwe ni wakati wa jua au wakati wa mvua, iwe ni mchana au usiku, iwe mmependa hamtopenda, iwe mmefurahi hamtofurahi, Simba watashinda na tutashinda. Nasema haya kwa sababu wachezaji wa Simba wote wanaelewa wajibu wao, wamejitolea kwa ajili ya timu yao, wanajituma kwa ajili ya timu yao, na wala msipoteze muda wa kutengeneza propaganda kwamba kuna mchezaji fulani amesajiliwa kuja kumuondoa mchezaji fulani Kuna mchezaji fulani mkataba wake unaisha. Mkataba ni baina ya Simba na mchezaji, wewe unahusika na nini? Acha umbea. Hamtofanikiwa kuwatoa wachezaji wetu nje ya mstari. Wako imara na wanaendelea na programu zao kama benchi la ufundi na management ilivyojipanga. Na haya tunaweza tukajiuliza. Sisi tuko kwenye sherehe, wewe unatueleza habari za msiba, mwenzetu vipi?
Itawauma, itawakera, itawauma, itawauma, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune, wache wanune, itawauma, wache wanune.
Hiyo niseme ni kwamba Simba, Simba, niseme kwamba propaganda za mikataba ya wachezaji kuisha, propaganda za kusema kwamba Simba imefungiwa, propaganda za kusema kwamba wachezaji wetu sijui wamesaini timu nyingine, haya ni maneno tu ambayo wanazungumza watu ambao wanakaa uani. Kwa hiyo waendelee kuyafanya hayo, sisi tuko imara, management imejipanga vizuri, uongozi umejipanga vizuri, lakini zaidi ya hapo wachezaji wako imara na wanawahakikishia kwamba tutafanya vizuri katika mechi yetu inayofuata. La mwisho, kabla ya mwisho kabisa,